Leo tunasafiri tena kuelekea jiji kuu la Korintho. Na hii ni kupitia barua ya pili ya Paulo kwa Wakorintho. Jiji la Korintho lilijengwa upya na Julius Caesar mwaka 44, na wakati Mtume Paulo alipotembelea jiji hilo kwa mara ya kwanza miaka 100 baadaye, takriban mwaka 49 BC, Korintho ilikuwa imekuwa jiji lenye shughuli nyingi na idadi ya watu wapatao 80,000. Sasa, kutokana na eneo la Korintho karibu na pwani ya bahari ya Mediterania, ilipewa jina la utani la njia panda ya Ugiriki. Na kufikia wakati Paulo alipolianzisha kanisa hili hapa Korintho, jiji lilikuwa limekuwa kama mji wa michezo na burudani katika sehemu hiyo ya himaya. Tunajua kwamba ukumbi wa michezo wa jiji wakati fulani uliweza kuchukua hadi watu 18,000. Walikuwa na ukumbi wa tamasha jirani ulioweza kuchukua watu 3,000. Huu ulikuwa mji uliokuwa unastawi kwa biashara, utalii, michezo na burudani. Unaweza kutarajia kwamba biashara ya dawa za kulevya na ngono katika mji huu ilikuwa na shughuli nyingi, na tunajua kutoka kwenye historia kwamba kweli ndivyo ilivyokuwa. Basi Wakorintho walijivunia sana hadhi yao ya juu, mji wao. Kaisari Nero alitumia muda mwingi akipumzika katika mji wa Korintho. Huu kweli ulikuwa mji wa kutembelea, na hapa ndipo ungependa kuonekana kama ulikuwa mtu muhimu katika dola ya Kirumi. Sasa barua ya pili kwa Wakorintho ni mojawapo ya barua zilizo wazi zaidi, zilizojaa hisia zaidi zilizowahi kuandikwa na Mtume Paulo. Kwa kusema kweli, hili limekuwa kanisa gumu kwake kuliongoza kwenye njia sahihi. Amewekeza maisha yake ndani yao. Lo, alipenda kanisa hili. Alijua wanakabiliwa na shinikizo kubwa katika utamaduni huu ili kuafikiana na kukata tamaa, la kukubali. Hilo ndilo jambo la mwisho Paulo alitaka wao kufanya. Paulo anaanza barua yake hapa kwa namna ya kawaida. Katika mistari hii miwili ya kwanza anathibitisha kwamba yeye ni mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu. Pia, unajua, kwa njia ya ujanja anawakumbusha kwamba hawamilikiwi na mji wa Korintho, kwamba wao ni, anaandika, kanisa la Mungu lililoko Korintho. Sasa pamoja na hilo, Paulo anatumia neno muhimu hapa. Ni neno la faraja kutoka kwa neno la Kigiriki na maana yake ni kuita upande mmoja au kuhimiza au hata kuwafariji. Yesu anatumia neno hilo hilo kumtambulisha Roho Mtakatifu kama msaidizi wetu, Parakletos wetu, mfariji wetu. Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Paulo anatumia neno la faraja mara 10 hapa katika mistari hii michache inayofuata. Ni kana kwamba Paulo anajibu swali lao na letu pia kwa njia leo. Je, kuna faida zozote za kupitia nyakati za dhiki au shinikizo? Paulo atajibu hilo kwa kutupatia faida nne za dhiki. Kwanza, dhiki inatupa nafasi ya kuonja uwepo wa Mungu wa kutufariji. Hicho ndicho Paulo anaandika hapa katika mstari wa 3. Ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema na Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote. Unajua wapendwa, unapokutana na dhiki, shinikizo, matatizo, unamjua Mungu Baba kulingana na wasifu huu ambao Paulo ameutoa hapa, kwamba yeye ni Baba wa rehema, yeye ni Mungu wa faraja yote. Unakuta katika neno lake ukweli ambao una maana ya pekee hasa wakati wa matatizo. Maisha yako ya maombi yanakuwa ya kina zaidi katika bonde la dhiki. Na usikose kuona hili neno dogo yote hapa katika mstari wa 4. Yeye hutufariji katika dhiki zetu zote. Sio tu baadhi yake wala sio hata nyingi yake. Paulo anasema bali katika yote. Hiyo ni njia nyingine ya kusema kwamba hujawahi kuachwa peke yako na Mungu. Sasa kumbuka kwamba faraja ya Mungu sio kila mara njia ya kutoroka. Mara nyingi Roho wa Mungu, rafiki yetu, anatupa moyo na kututia nguvu. Yeye anatuvuta tuendelee mbele katikati ya mateso. Sasa kuna faida ya pili ya kupitia nyakati za dhiki. Hii hapa ni kuwa na uwezo wa kushiriki faraja ya Mungu na watu wengine.
Tena Paulo anaandika hapa katika mstari wa 4, Mungu anatufariji hii hapa, ili tuweze kuwafariji wale walio katika dhiki yoyote kwa faraja ile ambayo sisi wenyewe tumefarijiwa na Mungu. Hiyo ni njia nyingine ya kusema kwamba mateso yetu hayapotei bure kamwe. Paulo anaashiria hapa kwamba dhiki ni mkono unaofungua mlango wa huduma katika maisha na mioyo ya wengine. Na niambie wapendwa, kila mtu aliye karibu nawe leo anateseka na jambo fulani. Lugha ya ulimwengu mzima ya jamii ya binadamu ni mateso, dhiki. Na unapopata faraja ya Mungu kupitia kifungu fulani cha maandiko, ufahamu fulani, labda ni shairi au wimbo au beti ya wimbo, Mungu hakukusudia kabisa ubaki nayo peke yako. Unapaswa kuipitisha kwa wengine. Sasa hapa kuna faida ya tatu ya mateso. Tunaweza kujifunza kumtegemea Mungu badala ya kujitegemea sisi wenyewe. Paulo anaandika hapa katika mistari ya 8 na 9, kwa maana hatutaki msikose kujua, ndugu, kuhusu dhiki tuliyopata Asia. Tulilemewa kupita uwezo wetu kiasi kwamba tulikata tamaa hata ya kuishi. Kwa kweli, tulihisi kama tumepokea hukumu ya kifo. Lakini yote haya yalikuwa ili kutufanya tusiwe tunajitegemea sisi wenyewe, bali tumtegemee Mungu ambaye huwafufua wafu. Sasa hatujaambiwa hapa hasa ni nini Paulo alipitia hadi akafikiri maisha yake yangekoma. Kitabu cha Matendo ya Mitume kimetuambia kuhusu matukio kadhaa ya kuhatarisha maisha ambapo Paulo na timu yake ya umishonari waliteseka, lakini inaonekana Matendo hakikutueleza hali zote hizo. Sasa jambo la msingi hapa ni kwamba Paulo mwenyewe alizidisha utegemezi wake kwa Bwana kutokana na kile alichokipitia, na hebu nikuambie, kama Paulo angeweza kujifunza kumtegemea Bwana zaidi kidogo, basi na sisi tunaweza kujifunza pia. Hii ni kumbusho nzuri kwa njia, wapendwa, kwamba Ukristo si tiba ya mateso. Kwa kweli, huenda umekuwa Mkristo kwa muda mrefu sasa na umebaini kwamba Yesu hakutatua matatizo yako yote. Kwa kweli, alikupa mengine mapya, lakini pia alikupa yeye mwenyewe, na unapotembea naye kupitia bonde la mateso, kumbuka tu ni bonde, si mwisho wa njia. Atakuongoza hadi upande wa pili. Sasa hapa kuna faida ya nne ya mateso. Tunapitia mateso ili kutuhamasisha kuombeana. Paulo anaandika hivi hapa kwenye mstari wa 11. Ninyi pia lazima mtusaidie kwa maombi ili wengi watoe shukrani kwa ajili yetu kwa baraka tuliopewa kupitia maombi ya wengi. Unajua, hilo linaniambia kwamba faraja ina njia ya kurudi mzunguko mzima. Kuna mtu anakuombea unapovumilia kipindi hicho cha mateso, na moyo wako na maisha yako vinakuwa kwa kina kupitia hayo, na unashiriki ulichokijifunza na wengine ambao nao kwa upande wao wanasaidia kuwafariji watu wengi zaidi. Unajua, nafikiri siku moja tutaenda mbinguni na tutakutana na watu tuliowaombea. Tutakutana na watu waliotuombea sisi. Hivi karibuni nilisoma tena kuhusu maisha ya Dietrich Bonhoeffer, mchungaji kijana nchini Ujerumani wakati wa utawala mbaya wa Adolf Hitler. Bonhoeffer alikuwa mchungaji na aliendesha seminari ya chini kwa chini huko Bavaria, Ujerumani, na baada ya seminari hiyo kufungwa, Bonhoeffer alijiunga na harakati za upinzani na kwa sababu hiyo baadaye alifungwa gerezani. Kutoka kwenye selo yake ya gerezani aliandika barua ambazo baadaye zilichapishwa kama barua na karatasi kutoka gerezani. Basi miongoni mwa hizo kulikuwa na shairi aliloandika kwa mchumba wake Maria von Wedemeyer. Shairi hilo lilimhimiza akubali mateso kama yanayotoka mikononi mwa Mungu mwenye upendo. Basi hawakuweza kuana kamwe kwa sababu miezi mitatu baada ya kumtumia Maria shairi hilo, Bonhoeffer aliuawa gerezani. Miaka 18 baadaye, msichana mwingine kijana hakuweza pia kuolewa kwa sababu mchumba wake alifariki kwenye ajali, na ingawa moyo wake mwenyewe ulikuwa umevunjika, aliwaandikia wazazi wa mchumba wake, majina yao wakiwa Joy na Mary Lou Bailey, aliwaandikia ili kuwafariji. Alijumuisha shairi hili lililoandikwa na Bonhoeffer. Hiyo iliwafariji. Kwa kweli, Joy angeandika mkusanyiko wake wa mashairi na katika mkusanyiko huo alijumuisha shairi la Bonhoeffer pia.
Naam, miaka mingi baadaye, Joy Bailey aliambiwa kuhusu mwanamke aliyekuwa mgonjwa sana katika hospitali ya Boston ambaye alikuwa amepewa kitabu chake cha mashairi kama zawadi. Alikuwa amefarijika sana na mashairi yake na hasa lile shairi ambalo Bailey alikuwa ameweka lililoandikwa na Bonhoeffer. Saa chache tu baada ya kulisoma tena shairi hilo, alifariki dunia. Jina lake alikuwa Maria. Alikuwa mchumba wa Dietrich Bonhoeffer. Faraja hiyo ilikuwa imerudi kwa yule aliyetoa mwanzo. Wapendwa, mzunguko huu wa faraja si bahati mbaya. Ni sehemu ya mpango wa Mungu. Kwa hivyo, popote ulipo sasa hivi, hakikisha uko unaendelea na mzunguko huo wa faraja leo. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.